Maandamano yaligeuka ghasia. Ni eneo la Kahawa West ambapo mapambano baina ya wakazi na maafisa wa polisi yaliendelea kwa muda. Hewa ilikuwa ya mchanganyiko wa moshi kutoka kwa magurudumu yaliyochomwa na vitoa machozi. Waendeshaji magari walipata wakati mgumu kwani hakukuwa na kwa kupita. Barabara zimefungwa. Wakazi waliojawa na ghadhabu walieleza yaliyowakera.
Five watu wanapata vitu zao zimegongwa, si watu sasa wakakasirika na zimeibiwa vitu za pesa mingi sana na zimepitiwa juu na katapila.
Mimi nauza kofia hapo raunda, na mimi ndio tegemeo kwa familia mingi sana yangu na madhe home Gishagi, si ndio? Sasa sisi tunabomolewa na bila hata bila si lami wameleta ikafika hapo, si lami wametengeneza ikafika hapo ndio wabomoa, wanabomoa tu, tujui itatengenezwa lini.
Wakazi walidai kuwa polisi walitumia risasi kuwatawanya na kusababisha kifo cha dereva wa tuk tuk. Mwanaume mwingine pia anadaiwa kujeruhiwa. Mauaji yaliwaghadhabisha zaidi wakazi na mapambano yaliendelea.
Tunatetea haki na watu, tumeshuhudia watu wanauawa ovyo ovyo, mauaji, tuna condemn mauaji.
Kijana moja wa tuk tuk ameuliwa hapa tu roundabout, lakini na siwe simu hizi ni kijana alikuwa anaenda kupiga mboka hapa, anabeba watu na tuk tuk.
OCPD wa Kasarani Peter Mwanzo amewaonya Wakenya dhidi ya kuwafanyia fujo maafisa wa polisi, akisema kuwa yeyote atakayehusika atakiona cha mtema kuni. Hata hivyo, MCA wa eneo la Kahawa West Anthony Ng'ang'a amekashifu mauaji na uharibifu wa mali uliotokea.
Wakati una confront askari akiwa kazini na ako na silaha, what do you expect? You expect him to run away? To leave, wache properties za watu ziharibike? We cannot allow that.
What we are appealing to the NMS and to the national government is that if they want to do something in the ground, let them involve the local leaders, because right now, as the local leader, I would have salvaged many things.
IPOA imeanzisha uchunguzi kuthibitisha jinsi dereva wa tuk tuk alivyouawa. Mwenyekiti wa IPOA Ann Makori amesema uchunguzi wa kutathmini jinsi maafisa wa polisi walivyodhibiti maandamano pia utafanywa. Wakati wa maandamano, baadhi ya vijana walitiwa mbaroni kwa kusababisha ghasia na ukosefu wa amani.
Kama uko na lalama yoyote, there are responsible agencies to address that.
Wiki mbili tu baada ya kisa cha Kianjokoma ambapo vijana wawili wanadaiwa kuuliwa na maafisa wa polisi, hii leo mwanaume mwingine ameyapoteza maisha yake. Na Wakenya wanabakia tu kujiuliza ni lini au iwapo visa vya mauaji ya polisi yatakoma. Mombi wa Mbogo, Runinga ya K24, Kahawa West, Nairobi.